A platform to be able to work with the security officers.
Na mwanamke mmoja ameaga dunia huku watoto wawili wakinusurika kifo baada ya jumba la orofa 4 lililokuwa likijengwa kuangukia nyumba yao. Haya yanajiri huku mwanamume mmoja mjini Kisumu kule akiponea kifo baada ya kukosa huduma kwenye hospitali za umma kufuatia mgomo kumradhi wa madaktari. Taarifa zaidi ni kwenye mkusanyiko wa taarifa hizo na Sam Amani.
Mfanyabiashara mmoja amelazimika kuweka kambi ya huduma za matibabu kwenye kaunti ya Kisumu. Hali hiyo inafuatia mgomo madaktari ambao umeingia mwezi wa pili na kuacha Wakenya wengi wakihangaika. Bob CEO amegharamia huduma za matibabu ya macho, malaria na ugonjwa wa kisukari na anatarajiwa pia kuwasaidia wakazi walioathiriwa na mafuriko.
The purpose of this medical camp is to cover up the traders who are around here and are not able to reach the hospitals, maybe due to time or due to financial purposes. We also saw it wise to bring this medical camp at this time when the doctors are on strike, so that at least we cover up on the community which are suffering and are not able to access healthcare in the private hospitals.
Katika kijiji cha Karia kwenye kaunti ya Kirinyaga, mwanamke mmoja ameaga dunia baada ya nyumba yao kuangukiwa na jumba la orofa 4 lililokuwa likijengwa. Wakazi katika eneo hilo wanaiomba serikali kuwasaidia watoto hao wachanga.
Tumemhamkia masikitiko kubwa sana kuona ya kwamba tumekuta nyumba moja ambayo ilikuwa imejengwa ghorofa 4 imeboromoka, na tukakuta kulikuwa na maafa ya mwanamke mmoja ambaye ni yatima. Watoto walikuwa safe ambao ni wawili. Na tumeona hii ni ajali tu kama ile ingine inafanyika.
Kwenye kaunti ya Bungoma, chama cha walimu wa shule za upili na vyuo vya kadri KUPPET wameandaa michezo kwa walimu wanachama wake kwa lengo la kuwa na mapumziko kabla ya shule kufunguliwa kwa muhula wa pili. Mwenyekiti wa KUPPET kwenye kaunti hiyo David Barasa ameeleza haja ya ushirikiano baina ya serikali ya kaunti ili kuimarisha talanta si tu miongoni mwa wanafunzi bali pia miongoni mwa walimu.
Tumekuwa na walimu wanakuwa depressed, na sisi kama viongozi wenu wa KUPPET tunakuwa tunajiuliza tunasaidiaje wenzetu ili wasishikwe na haya maneno. Na mkikutana hivi, msemezane, mpunguziane mzigo. Tukirudi kwa mashule tusalishe. Let us nurture our kids when us ourselves are free.
Kwingineko, wakazi wa kijiji cha Kojea katika kaunti ya Migori wamelalamikia kusitishwa ghafla kwa mradi wa ujenzi wa soko la kwa Modern Market. Wanadai kwamba kusitishwa kwa mradi huo kunalenga kulihujumu eneo hilo kimaendeleo.
As women, we are very worried. We are paying school fees from this market, and we need this market to come. So, Mr. Governor, please, sir, if you are the person who came here and launched this market, why are you doing us this bad thing? Where is our MCA? Where is our MP? We are like orphans. Where are you? Can you just come and stand with us?
Mũragi ũyũ nĩ wa mbere.
Na hatimaye katika kaunti ya Embu, baadhi ya wazee wa baraza la jamii ya Mbeere wameitaka serikali kuharakisha mchakato wa kuwapa ardhi katika shamba la Mwea. Wanadai kwamba kesi nyingi zilizowasilishwa na maskota kupinga kuondolewa kwao zimekuwa zikitupiliwa mbali na mahakama, hivyo wanapaswa kupewa ardhi hiyo.
Kwa sababu tumegawa tayari na tukatoa list ya wale wanatakiwa kupatiwa hiyo mashamba. Ile inangojewa tu ni serikali ya national government, ofisi ya county commissioner kuambia director wa survey kweli hii mashamba imegawa, kwa sababu nimeletewa barua kutoka kwa county government physical planning office kuonyesha hiyo mashamba imegawa vizuri.
Mkutano tulikuwa nao na timu ya security pamoja na mbunge wetu, tuliongea sisi hatutafukuza watu. Ile kitu tutafanya, mtu tunataka tu wale wako huko wakubali mashamba ni yetu, na wakisha kubali mashamba ni yetu, sasa hapo tunaeleanwa, nitakukatia mahali we iko, lakini ile kukata si ni kubee bure, itakuwa maeleano.
Samomani, KTN News.
Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo jioni hii, mtazamaji. Kwa niaba ya wenzangu ambao tunashirikiana.